Mtumamba mkuu wangu, au hukumtupa hapa machinjioni, umemtupa sehemu nyingine. Sasa inakuwaje hii? Mbona na mimi sielewi? Hapana, mimi sikumtupa sehemu nyingine zaidi ya hapa. Au atakuwa yupo huko msituni anakula majani? Ah, sasa yuko wapi huyu bwana? Asije akarudi hai tena huyu. Ah, Athumani! Tuliza bwika bwika wewe Kitundu. Mbona unakuwa na bwika sana ndugu yangu? Huyu hawezi kurudi tena. Hapana, mimi siwezi kuamini hata kidogo, kwa sababu huyu bwana nakumbuka mwanzo tulimgeuza mbuzi, tukamtupa msitu wa mizimu, lakini alirudi, alirudi huyu bwana. Kwa hiyo hapa siwezi kuamini kama huyu bwana hatarudi, huyu atarudi huyu. Yaani mimi roho yangu haiwezi kutulia hadi nikamle supu. We Athumani we, uko wapi we bwana? Oya we Kitundu, embu tuliza kipembe mnato. Mimi huwa sipendi watu wenye wenge. Embu sikiliza kwa makini, unaisikia hiyo sauti? Naisikia vizuri hiyo bwana Mtumamba mkuu wangu. Kama umesikia vizuri, sauti za nini hizo? Bila shaka hao ni fisi. Sasa hao ndo waliomchukua Athumani Makofi. Tumechelewa sana kufika hapa. Yule kondoo atakuwa ameliwa na hao fisi. Sasa nenda pangoni kawaambie wachawi wenzako kwamba yule kondoo ameliwa na fisi, kwa hiyo hakuna tena nyama ya Athumani Makofi. Ah, ila fisi wamenikera kidogo. Nilitamani ile nyama ya yule bwana niitafune kwa mdomo wangu, lakini sio mbaya. Hata kitendo cha yeye kuliwa na fisi ni kitendo cha kikatili. Ili mradi tu yule bwana asionekane tena hapa duniani, anatutesa sana. Heshima yako Mtumamba, wewe ndo katili wa makatili. Tunashukuru sana mkuu wetu. Ngoja niende nikawaambie taarifa hizi ndugu zangu kwamba Athumani Makofi ameliwa na fisi. Kivyovyote vile hawezi kuwa hai huyu mtu, na hata kama akiwa hai, mimi Mtumamba kidume cha shoka nitaendelea kumsulubu tu milele. Ashumani kalicheche ai kalicheche, Ashumani kalicheche ai Ashumani Shemtoi, pumbavu zako. Ilibaki kidogo tu wakusosomole wale mabwana. Ningechelewa dakika mbili tu ningekuta mifupa yako. Wale ni washenzi kweli kweli. Ndio maana nilikuwa na washawishi wanile usiku, kwa sababu nilijua tu Athumani Makofi lazima aje anisaidie, kiboko ya wachawi. Lakini mimi hasira bado hazijaniisha. Mtumamba huyu Mtumamba nitamfanya kitu kibaya. Nitamfanya kitu kibaya hakijawahi kutokea hapa duniani. Haiwezekani anigeuze kondoo mie. Tena alimanusura wanile supu. Isingekuwa Athumani Moto babu yangu, sasa hivi mie ningekuwa supu. Hii Mtumamba, ile ni nyang'au ndugu yangu. Yule ndo aliyenichukua hapa akanipeleka pangoni, akanisukuma kwa mizimu mimi nikaliwe supu. Tutamweza kweli yule? Maana anatia makofi. Alinipiga makofi mawili tu. Kichwa kinauma kabisa, nasikia kichwani huku kunalia cha kidumbwi cha kidumbwi. Tutamweza kweli yule Ashumani? Safari hii atakiona cha mtema kuni. Nimekuja na nguvu mpya. Athumani Moto babu yangu kaniongezea mami nguvu kibao. Lazima nimuonyeshe cha mtema kuni yule. Kunyangishi, yani natamani tukutane naye hata sasa hivi ili umshikishe adabu. Ashumani. Shemtoi, twende tukamwagilie moyo kwanza. Koo limenikauka. Oya, mimi siwezi kupigwa kinyadundo kiasi kile. Lazima nimtafute huyu jamaa popote alipo, nilipize kisasi. Haiwezekani. Dunga mawe mnyama. Lazima nionyeshe unyama wangu. Athumani Makofi, jiandae. Nakuja na mawe sasa. Jamani, hawa mbona wanachelewa kurudi? Huyo kondoo ameenda kumchinjia wapi? Sisi tunasubiri nyama hapa iletwe. Mimi mwenyewe ndo nashangaa, huyo kondoo anachinjwa masaa yote hayo. Toka asubuhi watu wameenda kuchinja kondoo hawajarudi hapa. Jamani, samahanini kidogo, tumechelewa. Lakini mambo yamekuwa tofauti kidogo. Athumani Makofi ambaye ndo kondoo tuliomtegemea kumpika supu ameliwa na fisi. Tulikosea sana kumtanguliza kule machinjioni, na sisi tumechelewa kufika kule, kwa hiyo tukakuta kwamba fisi walishamla. Mimi siamini hicho kitu. Mnakumbuka mwanzo ilikuwaje? Hivyo hivyo tulimtupa msitu wa mizimu, tukasema kwamba huyu mtu hatarudi, lakini alirudi. Leo tena mnatuambia kaliwa na mafisi. Itabidi tumle wenyewe hapa ndo tuamini kwamba Athumani amepotea, hatarudi tena duniani. Lakini mimi sioni kama kuna ubaya hapo. Kama kweli mmehakikisha ameliwa na mafisi, hawezi kurudi. Mimi na imani hiyo, hawezi kurudi tena.
Yaani ni bora alivyoliwa na mafisi, hiyo imekaa kikatili zaidi. Tawile, tumwaminini mkuu wetu Mtumamba, kiboko ya Athumani Makofi. Athumani ameliwa na fisi, na ninavyojua fisi akila huwa habakishi hata mfupa, hivyo kizazi cha Athumani kimepotea. Hapana, mimi bado sikubali, na kumbukeni nimeachia kiti changu kumpa mtu ambaye tumeamini kwamba amemdhibiti Athumani. Je, akirudi hapa Athumani, ina maana tutampokonya kile kiti? Mimi nahitaji nione ushahidi wa kuwa kwamba Athumani kweli ameliwa na fisi. Aisha Komwe, mbona unakuwa mpumbavu kiasi hicho? Muda wote sisi tunaagiza bia, hutaki kuleta. Kwa nini? Bosi wangu kasema nisiwahudumie kwa sababu nyie kila mkija hapa mnaleta vurugu, mnapiga watu makofi. Isitoshe nyie ni wachawi. Kanga Lubeta, Aisha Komwe, bia unatupa hutupi? Wewe masikio umeweka wapi? Nimekwambia hapa siwahudumii, nyie ni wachawi, ondokeni. Ashumani, unaniangusha. Kwa nini unamcheleweshea huyo binti? Mpige kibenga utumbo, atatoa bia tu mwenyewe. Uwi, nawapa bia tena nawapa na nyongeza.
Allah! Allah!